Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, mimi na maswali mawili.
Naam.
Swali la kwanza nauliza kwamba tuna wajibu wa kumswalia mtu ambaye amejiua ima kwa kunywa sumu ama amejinyonga, na marehemu mwingine ambaye kimaumbile anaonekana ni mwanaume lakini yeye akaingia katika mila tofauti, kwa sasa hivi tunawaita mashoga. Sio kwa dhana kwamba jamii ya eneo lake linamfahamu yuko hivyo, na yeye mwenyewe pia katika uhai wake alikuwa anajifaharisha na hali hiyo. Amefikwa na umauti, anaitwa Abdallah ibn Khamisi. Tuna wajibu wa kumswalia? Swali la pili linahusu maswala, naam,
Subiri kidogo. Wajibu wa kumswalia mtu ambaye amejiua.
amejiua ama kwa sumu ama amejinyonga.
Sawa, endelea.
Swali la pili kwenye masuala ya ndoa, hili nimelisikia kwa mashekhe wamelitolea fatwa, lakini nataka kusikia kutoka kwako kwa sababu sasa hivi fatwa nyingi huwa zinakaa katika madhahabu wakati mwingine. Shekhe amesema kwamba mwanamke ana khiari ya kukataa ukewenza na sharti kwamba siku yule mume anaozeshwa, walii wa yule mwana wa yule binti atamtamkisha yule mume kwamba nakuozesha binti yangu fulani binti fulani, kwa sharti kwamba usimuozee mke mwingine. Na yule bwana akikubali hilo, basi hana nafasi ya kuongeza mke. Kama jibu litakuwa ndivyo hivyo, katika kukubali jambo kama hilo, wakati mwingine mtu anakubali ili apate yule mwanamke. Je, huko mahaba kidogo yakapungua, akataka kuongeza na akaongeza kinyemela, hiyo ndoa itakuwa imeswihi?
Tajificha
Wakati swali lingine katika upande wa ndoa, kwamba hizo fatwa zilizotolewa pia kwamba mwanamke,
kidogo kidogo habibi. Kwanza mwanamke wa kukataa ukewenza
naam,
na ikawa ni sehemu ya sharti ya ndoa.
katika pale kutamkishwa pale kwamba akaingia mkataba huo, naam,
Sawa, ndoa inakuwaje? Iswihi au haiswihi?
hapana, si swala la kuswihi kwamba ni kweli hapo ndo hana sharti la kuongeza mke mwingine yule mume akikubali kwamba sitamuongezea mke katika maisha yetu.
Sawa sawa,
Lakini ikitokea sasa, ili kuepusha muda, kama jibu litakuwa hiyo nafasi mwanamke anayo, ikitokea yule mume sasa, wakati mwingine tunakubali baadhi ya mambo ili mradi majambo yaende, akaoa siri ndoa nyingine, hiyo ndoa aliyoioa siri wakati mwanzo kule aliingia sharti hata muongezea mke, itaswihi?
kuoa siri. Sawa.
Swali lingine katika swala la ndoa hapo, kwamba kumetolewa fatwa kwamba inapofungwa ndoa na binti akiwa yupo katika ada, kwamba hiyo ndoa haiswihi. Nataka kusikia kutoka kwako Sheikh. Swali lingine katika ndoa hapo Sheikh,
Yaani kwamba ukitaka kusikia kutoka kwangu ndio shida, lakini wewe sikiliza ilmu tu inahitajika vipi.
inshallah.
Huenda hawa waruzuku wako katika usawa,
Kwa sababu kuna mambo ya madhahabu sasa hizi watu wana misimamo tofauti. Sasa mimi msimamo wangu dira yangu Sheikh. Haya, inshallah. Swali lingine kwamba mume siku anayekuja kuoa pale, anakuja kuoa binti yangu mimi anaitwa Khadija, mume pale anasema binti yeye anamuoa yule binti aitwe Mariamu,
kubadilisha jina.
kubadilisha jina, na walii akalitamka lile jina jipya alilosikia siku ile ile kwa binti yake, ni sawa?
Haya, maswali yako bwana, nitakuwa leo nimezuilia wengine wote kama yatajibika.
Wabillahi tawfiq.
Inshallah. Yetu kama ilikuwa ya ncha tano. Ncha ya kwanza ni kwamba mwanamke kuhusiana na uke wenza. Je, katika huu uke wenza inaweza ikawa kwamba ndio kikwazo mtu asiongeze? Maana kama tuseme na katika ndoa akaekewa kwamba ni sharti kwamba mtu asiongeze kwa sababu ya uke, yani kupatikana uke wenza. Yani kidogo na mimi nimepata tabu kufahamu sehemu hiyo. Yani uke wenza manake ni mume kuongeza mke. Sasa mwanamke katika sheria ya Uislamu ana haki zake na yeye ana wajibu zake kama alivyokuwa mume. Lakini sasa hili la ukewenza hili ni jambo tu ambalo limewapata wanawake Kwa hali ambayo ya upendo linawapa ugumu kuliona na kulisikia. Ni hali tu ya upendo limewapa ugumu kuliona na kulisikia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliotuumba ndio anayejua zaidi, akaweka utaratibu wa kwamba ukiwenza unaweza ukawepo, na kwa kuwa hawaliridhii na walikubali, hawa wakaitwa kisheria ni adhara, kama mahasimu wawili, sheria ikawaita namna hiyo kwamba hawa ni adharatun, mwanamke akiolewa mwanamke mwenzie. Lakini hakuna katika fatwa au kauli za wanachuoni kwamba mwanamke atakuwa na nguvu ya kumzuilia mwanamume asimaje asioe. Hilo hakuna, Allahu Taala alam, kwa sababu katika sheria ikiwa mwanamume amepewa achague anaoweza katika ndoa zake wanne, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, ambao kwa ahlu sunna wal jamaa ni wanawake wanne tu, ingawa madhehebu mengine wao wamekwenda kwa zile hesabu, ingawa kama mpaka 12, mwingine 9, ala mukhtalafil ara, lakini madhehebu yetu ya ahlu sunna wal jamaa, akida yetu hii ni wanawake wanne unaruhusiwa kuoa, lakini Mwenyezi Mungu katukatubisha kwa kusema ma taba lakum, ma taba lakum. Hapo pia kuna mazingatio, sio mujarradi tu wewe kwamba mimi kwa sababu bwana ni kidume naweza wacha nioe. Unatakiwa ma taba ipatikane, kile chenye kuswidihi katika kuoa kwako ni kipi? Sije kama kuoa ndio ikawa zahma na mtihani. Mwenyezi Mungu akutumia kwamba ma ajmala wala akutumia ma ahsant, katumia ma taba. Taba daiman ni kitu ambacho kinamswilihi yule anaotakiwa kukitekeleza. Hata kwenye kula akatwambia kulu halalan tayyiba, hakusema kulu halalan hasanan au jamilan. Hizi vocabulary za Qur'ani zina maana nyingine mbali zaidi. Kwa maana iposema kwamba neno lile tayyib inaonyesha ni salah kwako wewe ambao unaoa, inaweza kwa mwingine ikawa sio salah. Sasa hii inategemea na hali yako wewe, ukioa ni madhara au sio madhara, lakini usije ukawaza kwamba endapo utakapooa wewe mkeo atakufurahia au itakuwa hakuna magomvi au atakuwa hakuna chochote. Haitokei namna hiyo. Hata wacha Mungu wenyewe walikuwa hawako namna hiyo, wamekumbana na mitihani mbalimbali. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, twajua ukisoma tarehe yake na sira yake, naye alikipata baadhi akisumbuliwa na wakeze kutokana na huo wivu, kutokana na wivu, na Mwenyezi Mungu amepandikiza wivu kwa wanawake kwa hikma yake. Kwa hiyo ukiwenza huwezi ukazuiliwa kwa sura yote. Na kuweka kwenye ndoa kuwa ndo sharti ya ndoa, kwanza tunaambiwa kwamba ndoa yote yenye sharti ambayo liko nje ya makusudio ya ndoa. Kwanza ndoa kwa sharti ni masala ambayo maulama wamekhtalifiana sana, lakini kauli rajih kwamba la yasihu an-nikaha ma'a shart, yani ile ukiweka sharti basi pale pale imefasikh kuweka ile ndoa kwa ajili ya nini, ya sharti. Sasa na sharti yenyewe ikiwa ndio hiyo la mu'tabara, yani maana haina itibari ndani yake, haizingatiwi kwamba wewe useme kwamba bwana mimi ukimwoa huyu ndo hakuna kuoa mke mwingine wote. Hapana, sheria yetu imeruhusu, kuna dharura mbalimbali, tunawekea na masharti kama hayo. Haya, mke amekuja kujulikana hana uzazi, tunawekea masharti hayo, mke amekujulikana mgonjwa, tunawekea masharti hayo, mke amekuja kuonekana kwamba hana upendo tena, basi almuradi tu kwamba yeye hakuna. Zimewekwa hizi zote Mwenyezi Mungu ametuwekea kwa sababu tuiepuke ile nini talaka isiwe nyingi, kwamba ujitahidi kuzingatia ili ujue unaenda vipi. Hivyo ndio katika mjarada wa nini wa sehemu mbili kwamba kukataa ukiwenza sio haki ya mwanamke wala haiwezi kukubalika kukataa ukiwenza, kwa sababu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu kashaliumba. Hatuwezi kuambia kwamba kwao linawafurahisha, ni jambo gumu. Hata ingekuwa vice versa, Mwenyezi Mungu ajalie ndio sasa hivi wao wanaume ndio sisi wanawake, pia lisingekuwa linapendekeza. Ni jambo ambalo mtihani umeonjwa watoto Bani Adam. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiongea na Sayyidina Aisha akamwambia mambo ambayo ulionjwa banati Adam, akamwambia haidh, na akamwambia na hili la nini la taadudi zawaj. Akatumia lugha mtu kama kuoa baada ya kuoa. Kwa hiyo hii ni katika mambo ulionjwa. Kwa hiyo kuna ghera inakuja. Wewe utakayeoa uangalie hali yako tu kwamba iko vipi. Usioe kwa ajili ya kushawishiwa, usioe kwa ajili ya kuangalia mazingira mengine, la, uoe kwa sababu ambazo zinapelekea kuoa na uwe na vigezo. Kuongeza mke siku zote hatuzuiliwi, hasa kwa sheria yetu ya Kiislamu, lakini vinavyozuiliwa ni vile vigezo. Unaoa dhiki kwenye chakula, unaoa dhiki watoto kwenye kusoma, unaoa kwa sababu watoto wanaopatikana wana haki zao, wazazi wana wajibu juu yao, lakini unakuta yote yanapotea yale kwa sababu ya nini? Ya watu kuongeza wake. Kama kwamba wamechukulia kwamba lile jambo halipo, kama ni mujarrad matamanio yake kayakidhi. Kuna njia nyingi za kukidhi matamanio yako, tena za halali. Kwa hiyo ukijiona kwamba kwa sababu sharti ya kuoa ni uhuba, uwe na uhuba, na uhuba wanachuoni wametafsiri namna mbili, kuwa na quwwatul jimaa na pia quwwatul infaq, uwe na nguvu ya kuingilia na pia uwe na nguvu ya kulisha au kusimamia ile jambo la ndoa. Sio mujarrad tu kwamba mimi nimetamani au kwa sababu wewe mjeuri mtakuolea mke mwingine, itakuwa usije ukawafanya wengine wawe wahanga kwa sababu ya kutokuwa na discipline wewe mwenyewe. Allahu Taala aalam. Kipande cha pili kwamba sasa ikishakuwa ndo hivyo, mtu jamaa anaogopa bwana kusiwe na mitihani huko, ukiweza ndo ushapigwa full stop. Yeye akaenda akaoa bila mtu kujua, isipokuwa wachache tu katika wale. Manake hiyo ndo ndoa ya siri, kutoitangaza. Ndoa ya siri manake nini? Kutoitangaza. Sio manake ndoa ya siri kwamba labda utakuwa haijulikani hata na mtu mmoja. Makusudi yake kwa anavyosema Waswahili ndoa ya siri, maana kutoitangaza ile ndoa. Sasa wewe hapo kufanya ndoa ya siri unakuwa umekwenda kinyume na sunna ya Mtume swalla salam tu, na mtu anakwenda kinyume na sunna ya Mtume swalla salam, madhara yake ni mengi sana, kwa sababu hao wanaoasili baadaye ndio kuleta tabu. Mtu wamekufa, watagawanya mali, anatokea bwana, mimi niliolewa, unaita conflicts katika family. Hilo ndio shida kubwa, lakini sio kwamba ndoa haitakuwa imesihi, kwa sababu ndoa kama yuko wali wa shahidi wawili waadilifu, mke na mume, nguzo zake tano, ndoa inapita. Na mara nyingine kutokana na ikhtilafu za wanachuoni wetu wanne hawa, Imam Abi Hanifa, Malik, Shafi'i na Ahmad bin Hanbal, wanapishana katika vipengele vya shuruti vya kuoa. Mara nyingine ni muhimu tu kushuhudilisha wali akiwa hayupo, haya yani muradi kuna mazingira kutukulia ihtiyat ya mambo ya bud'i, ndio inasihi ndoa. Kwa hiyo kuoa siri maana kutotangaza au kutojulisha haizuilii kwamba ile ndoa isisihi. Ndoa itasihi kwa kufuatisha vigezo vyake ambavyo vya kisheria, lakini sio jambo zuri kijamii, sio jambo zuri kijamii, kwa sababu linapelekea wewe oa, usije ukafikiri kwamba mkeo atani. Kama unasikia kuna madhara, basi tafuta watu wawili watatu wajulishe kwamba bwana, mimi ikitokea bwana ami yangu anajua, kali yangu anajua, labda mwanao mkubwa anajua, yani vitu kama hivi vije kupunguza, hasa wale warithi wanaokuja kurithi, isije kaleta mtihani. Kama mtoto wako mkubwa pia waweza ukamjulisha, lakini hiyo ni kukwepa madhara. Iliyokuwa zuri zaidi ajue na yeye yule, kwa sababu unatakiwa kupanga zamu, kwa sababu kwa asili mara nyingine inapelekea hata ile zamu hakuna, ndio wale watakuja kufufuliwa siku ya Kiyama. Maana yake inabidi ujibabaishe kwamba upo tu nyumbani. Mara nyingine wanasema umealikwa maulidini, ndio unaenda kwenye mpango mwingine huko. Sasa inakuwa unaishi sio katika utaratibu uliotakiwa. Siku ya Kiyama utakuja kufufuliwa bega moja juu, bega moja chini. Utaambiwa wale ndio walikuwa wafanye haki kwa wake zao. Sasa hivi nasikitisha jamii zetu, kwa sababu wengi wa Kiislamu hawayataki, hawajayajua, kwa hiyo wanaishi vile tu kwa mazoea zoea yalivyo, lakini haitakiwi jambo kama lifanyike. Kama unahitajia kuoa, oa kwa nidhamu zake, na wala usioe kwa mitihani. Leo tumefanya observation, yani uchunguzi na research zimefanywa, Katika moja inayofanya watoto wetu wasiwe na mwelekeo ni malezi ya mzazi mmoja. Yanakujaje? Mambo ya kuoa haya. Kushaoa mke kasusa naye utaki kumpa talaka susa, alhamdulillah, BAKWATA nayo ipo tu itakufanyia mpango. Sasa unakuta ukiangalia mtoto alio na mzazi mmoja mmoja, yani kutokana na hizo ndoa za kuongeza. Kwa hiyo unataka kuongeza, angalia ile matamanio, fuatisha dini. Mtume wetu Muhammad sasa ameongeza ana 50 above. Sasa yeye tunaweza kusema ndio shakhsia kamili, matamanio yake yako juu, kila kitu kiko juu, lakini alikuwa wise kwamba ni anafundisha umma uende vipi. Kwa hiyo nawe jitahidi, ukiwa umejipanga vizuri, malisho nini, waweza kuoa. Ama ridhaa ya mwanamke kwa sababu umeoa itapatikana? Hakuna. Qalilu minhum, qalilu minhum, kama alivyokuwa mama yetu Safia. Mama yetu Safia yeye ndio kwa mtu Sauda, mama yetu Sauda alikuwa mtu mzima, akasema basi mtume bwana yangu mimi nampa Aisha, usipate tabu. Kwa hiyo hiyo ni qalilu min al-aqall. Allahu ta'ala alam. Haya, mke akiwa katika ada haizuilii ndoa kusihi. Ada maana yake inakusudia mtu kuwa katika siku zake, yani wanawake maumbile yao wanatokwa ni damu kila mwezi kwa njia ya siha, kama hajatoka maana yake ni madhara. Hii haizuilii ndoa kupatikana, ila inakuwa mara nyingine kwenye nini, upande tu wa talaka ndio hautaki kufanya. Kwenye upande wa talaka maulama wameangalia usimwache mke wakati huo katika ada yake. Kuna talaqatul bid'i na talaqatu sunni. Talaqatu sunni ni kumwacha mwanamke katika tahara yake kwa alfadhi mu'tabara, lakini talaka bid'i ni ile kumwacha mwanamke katika siku zake haifiri. Lakini kwenye kuoa yote haina tabu, kuoa inaswihi, bali tu wewe mwenyewe ukiwa umekuta penalty hiyo imekupata, basi inabidi uridhie. Sasa unaoa, sasa unaoa tena ndio ushakuwa mashallah, unakuta wanajeshi wamekaa huko, kwa sababu haturuhusiwi kuingilia wanawake katika siku zao, ndio nini, hata yatuhurna, mpaka watoharike, tukae na mbali. Yasaluna kalmahidhi, fa'tazilu nisaa fil mahidhi hatta yataharna, kama qala subhanahu wa ta'ala katika kitabu chetu kitukufu. Kwa hiyo hapo inabidi wewe uvumilie na mambo ya kawaida, siku 7 mwisho 15. Na hamna mtu anakufa kwa matamanio. Wewe unaweza kuvumilia mpaka siku 15. Ikizidi hapo sasa, alhamdulillah, tawakkal ala Allah, kwa sababu hiyo itakuwa ni damu ya nini? Ya istihadha, sio tena nini? Ya haidhi. Aghlabu nisa ila 15, ndio sheria imeweka hivyo, istiqrai imeweka hivyo. Ikiwa mzidi basi wadai unaenda kwa daktari na anaendelea kubadilisha jina, kwamba katika ndoa pale mtu ameitwa labda Saida, alafu katika ndoa anaitwa Fatima. Mfumo kama huo uko vipi? Ndoa inasihi? Kwanza ndoa inasihi, alafu je, hili jambo linafaa au halifai? Ikiwa utafanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam itafaa, lakini kama unafanya kinyume alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam haitofaa. Nikisema kinyume itajulikana ni vipi. Kuna watu wanabadilisha jina kwa sababu wanadanganywa, si kuna kupandisha nyota, kwamba nyota mwanamke huyu na huyu mwanaume anataka huyu yuko dhalili sana, yuko chini, kwa hiyo inabidi tupandishe nyota na jina ile itwe vingine. Hiyo itakuwa haiswihi, sio alifanya Mtume. Mtume sasa mkabadilisha jina la mmoja katika wakeze, lakini haikuwa kwa maana hiyo. Yeye lile jina aliona haiwezekani mtu akawa kwa sifa hii siku zote. Yule akiitwa Bara, manake ni mtu ambaye mwema saa zote, akosei wala nini. Mtume sasa akamwalisha kwa ile jina aliloita, akamwita Juwairia, yani kama ni kitu cha thamani kiita vile. Sasa kubadilisha jina ni kitu cha kawaida, lakini it depends nia yako, attention yako ikoje katika kubadilisha ile jina, ndio utakapohukumiwa na sheria, na Mwenyezi Mungu ndo anajua. Mtume ametuambia Allahu ya nahnu natawalla dhahir wallahu yatawalla sarair, kama alivyosema Mtume swalla salam. Wajibu wa kumswalia mtu huyu, mtu amejiua, Au mtu kwa bahati mbaya amekuwa na tabia mbaya, amekutokea kwamba yeye kwa Kiswahili cha stara kwamba mtoto si riziki, yani kijana wa kiume lakini si riziki, yani sisi tunatarajia awe katika ile shepu aliyoumbiwa, lakini imekuwa kinyume. Sasa je, hawa wao katika hukumu ya kuswaliwa vipi? Allahu Taala alam, aliyojua tunajua hukumu yake kwamba huyu anakosa msamaha, na bana ulama wakawa wameshindana sana katika hiyo baina ya kuainisha shirki na mtu kujiua qasdan. Mara nyingi mtu alikuwa amejiua kupata msamaha ni tabu, lakini tuelewe jamani, siku zote tuyasema ya mambo, kuna vitu vinasigana au vinachanganyana. Swala la kuswaliwa maiti, kuswaliwa nini maiti, si jambo la maiti, ni jambo la wale ambao walikuwa hai, sio jambo la maiti, jambo lokuwa wale hai. Sasa kuna condition ndio zinazuia tu tusifanye hivi. Kwa mfano, mtu amekufa shahidi, naweza kusema kwamba huyu asifanyaje, asiswaliwe. Sasa wewe huyo hata yani maana tuseme hata ushahidi wenyewe hana au madhambi aliyojaa nayo na hiyo dhambi la kujiua, alafu tunasema tusimswalie, itakuwa kidogo hapo tabu. Wa pili ni mtu akiwa na deni kwa daraja ya mitume, haswaliwi na mitume kwa sababu deni na dua za mitume zinakingana, maulama wametanabaisha. Lakini tuliobaki sote tunatoka tufanyaje? Tumswalie. Yani kuna mtu shahidi anaitwa ambao anakufa shahidi. Kuna shahidi wamegawanyika nao, ndio nikasema maswali na urefu kidogo. Washahidi nao wamegawanyika. Ili muelewe shahidi, kwa wakati wetu hakuna shahidi. Shahidi ilikuwa kipindi hicho anapigana vita, amekufa katika maaraka kwa nia ya kalimatullahi ile ulia. Huyu shahidi fi dunya wal akhirah, kwamba hapa duniani ni shahidi huyu, hatu swali wala manake tayari kashaingia peponi. Manake lengo la kuswali kumwombea aingie peponi, na wala aoshwi kwa sababu ile damu yake ni manukato. Unaona? Lakini baada hapo kuna mashahidi wengine wengi hao wanaitwa shahidi dunia la akhira. Na mara nyingine yule yule pia alokufa katika vita, ikiwa nia yake imebadilika, sisi kwa sababu tunaona dhahir tutamfanyia, lakini huko atakuwa hamna kitu. Lakini kuna mashahidi wengi wa hapa wa huko akhira, hapa sio duniani, hao tunawafanyia nao mambo yote. Kwa mfano mtu alokufa na moto, alokufa kuzama, mama alokufa kujifungua, wahaluma jarra, kuna mengi yanayojalia mtu awe shahidi. Sasa haya yote tunatakiwa tumfanyie mambo manne. Yale mambo manne ni wajibu waliokuwa hai ndio kwa wao. Idha mata insanun wajaba ala al-ahya arba'atu ashya. Waliokuwa hai vimepasa kwa wao vitu hivi, vitu vinne kama mnavyojua siku zote: kumuosha, kumkafini, kumswalia na kumzika. Ikiwa hatujafanya sisi sote tunaandikiwa dhambi sote. Wakifanya baadhi wametusaidia sisi wengine tusiweze kupata madhambi katika mambo hayo manne. Kwa hiyo huu ni wajibu wa wale waliokuwa hai. Sasa hawa, huyo aliyojua maana ndo anahitajika kabisa aswaliwe, kwa sababu hali yake inasikitisha. Huenda kwa kauli za wanachuoni kusema kwamba kwa sababu hajamshirikisha Mwenyezi Mungu ametokea, sengine maulama wakaleta excuse, sengine mukharan aqlan, maanake iko labda imetozwa akili, ameambiwa jambo mpaka akili karuka akafanya vile au, lakini siku ya kiyama ndio tutajua zaidi kwa mioyo imejua sababu ya msingi au sio sababu ya msingi. Na huyo aliyotokea hali mbaya ya ushoga, huyu ni hali yake mbaya zaidi, muasi huyu ni asi. Kama maasi wanavyofanya maasi wengine, anapishana ile daraja tu kwamba asi huyu kidogo, asi huyu mkubwa. Sasa sote tunaoswalia maiti hatuna uhakika kwamba yani definitely kwamba wako wasafi. Hakuna maasi madogo madogo, makubwa nayo. Kwa hiyo tunatakiwa tutekeleze ya mambo ili hali yake mwenyewe atakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu wake. Kwa nini amejibadilisha maumbile yale wakati yeye amemuumba kwenye maumbile mengine? Allahu Ta'ala a'lam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema pale kwamba Wao daraja zao ni kubwa, kuna mambo yana ukinzani. Akiwa atamswalia mtu ambaye mwenye deni kidogo kuna shida katika hilo. Na hawa ambao wewe kwenye aya ambayo umeisoma ni aya ya 24 84, hawa ambao uliwasoma ukichukulia katika ahlu tafsiri, ukienda kusoma wote, ni kwamba wameiona ihaya kwa wale ambao waliokengeuka kumpinga mtume, kutomkubali kwa yale ambayo waliokuja nayo, kumpinga mtume, kumkengeuka kwa yale kuja nayo ambayo ni nini? Wanafiki na makafiri, ule moja kwa moja makafiri na manafiki. Na maulama wakasema kwamba ile nifaqi ni hususia ya mtume, sasa kumjua huyu ni nafiki, huyu kadha, yani wale, maana kwa sababu walikuwa hawako katika usahihi. Sasa akaambiwa hivi kwa ile hasa yake yeye na hasa ya tukio lilivyo, kwa mtu yote alikuwa kafiri. Kwa mfano leo akiwa amekufa mtu ambaye sio mwenye imani, sio Muislamu, ndio maana tutamwacha aliwe na mzoga pale, tutamosha, yani kuosha ile kikawaida, tumvishe nguo yote, tuchimbe shimo, tumstiri, lakini swala haitoswaliwa. Ndio maana nikasema maulama pia katika hii nifaq hawajatilia yani ile nguvu kama alivyozungumza Imam nani katika Sirajul Wahaj, sheria Minhaji, kwamba akutilia ile nguvu kwamba hii sifati nifaq, kwa sababu ni sifa ambayo mizania yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika kufr ndo hawa akaambiwa kwamba la tusalli wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Maanake wale ambao walikuwa wamekataa kutoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fariha almukhallafuna bimaq'adihim, ndo aya inaanzia huko. Walifurahi waliomwacha Mtume kumuunga kwenda vitani kwa kuona kwamba wao ndo watu wazuri, na wakachukia kutoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika vita. Sasa hawa ndo wanaozungumziwa hawa bwana. Maana kuna katika Qur'ani kuna kitu kinaitwa asbabu nuzul. Hichi kitu ndo kinakuwa mara nyingine kina specify na ile hukumu, mara nyingine inakuja ina amu na nyingine inakuwa hivyo. Kwa sababu hawa ndio walikuwa wamehusika, wakaambiwa bwana, kwanza hao wakirejea, hata wakikutaka msamaha usikubali, usiwe pamoja nao milele kabisa, kwa sababu wao wamekengeuka amri. Lakini baada ya hapo inaangaliwa ile imani, kwamba huyu imani yake Uislamu, basi ataswaliwa kwa kadri ya hali zake, na ikiwa imani yake Uislamu ataswaliwa. Allahu Taala aalam. Ukitoa zaidi, ukirudi kwa wanachuoni wa tafsiri watakupa, kama Imam Sais katika kitabu chake Ahkamul Quran, pia ukienda kwa Imam Abdul Fathi katika tafsiri yake Al-Ghaib ameeleza masala haya, lakini kauli zao katika nifaq zinaafikiana kwamba si kitu cha kuangalia, kwa sababu mizani yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya tuliokumbusha yawe katika wepesi na tuweze kuyatekeleza, atunusuru na hizi hali zinazotupata, tuwe miongoni ambao yastima qaula fayattabi'una ahsana. Leo madamu al-akhi Saidi yuko hapa, yeye ndo nafasi ya dua, sababu wao ndo wenye mlango wa kufungua na kufunga. Fayatafadhal habib.
على حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى. الفاتحة.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah Rabbil alamin.